Wagwan wagwan, watu wangu wa power, ni wakati ambao basi imefika. Unajua walisema kuna wale wakasema oh, sijui eh, sijui oh, lakini sasa imetimia ndani ya RCM Podcast. Tunakukaribisha basi uweze kusema nasi, ubonge nasi, ulonge nasi na mambo inakuwa mazuri. I'm your host Noah Esokon, kama wanavyoniita kule mtaani, kijana wa siku za jana, na niko na wenzangu hapa.
Nami wananiita Liz Waititu, msichana wa Francis Waititu mwenyewe na Albina Wamboi.
Ehe.
Ah.
Aha, nami wananiita hapa hivi Maureen Simiyu ama ukipenda Real Maureen, na hii ni RCM Podcast.
Yes.
Yeah.
Ehe. Na leo naona mmepiga luku, nani aliwavaisha?
Aha. Ah, luku safi.
Mhm.
Eh.
Hii.
Wenyewe sisi ni designer.
Ehe.
Aha.
Mm.
Tuseme sasa hivi nikianza kukuhesabu kutokea juu umevaa pesa ngapi? Tuanze na hiyo ya juu ni ngapi?
Hii 3,000.
3,000, trouser.
Hii ni 500 peke yake.
Aha.
Ehe, chini huku.
Huku chini ni pesa mingi.
Eh. Na wewe Maureen?
Hii kwanza tukianza si unajua ni alipala, ha?
Ehe.
Yaani sukuti. Hii sasa ni pesa mingi jamani.
Sikuti.
Ni moja hivi lakini inaweza fika 5,000.
5,000. Ah, bana.
Tuachie hapo.
Anyway, you guys mko poa?
Aha. Tuko fiti.
Tuko poa.
Aha.
Pia mi niko poa kabisa, ingawa kidogo niko na kahuzuni kwa umbali.
Shwari.
Yeah.
Aha.
Leo tumekuwa na sad news pale ambapo kuna watoto wa shule pale Utumishi
Aha.
Mm.
Mhm.
Girls pale wamekufa watoto 16. Ni wengi.
Mm.
Wengi zaidi.
Ni taarifa ambayo kidogo ilinishtua pale. Unajua
Mm.
Aha.
kama kuna kitu huwa inanishtua kama pale breaking news.
Mm.
Zaidi.
Tukiwa pale unasikia, unaona pale TV na shato wanasema we disconnect this ama we interrupt this
Aha.
Yeah.
Aha.
live coverage to bring you this and this and this.
Breaking news.
Aha.
Ona pale breaking news.
Yeah.
Aha.
Pole kwa ile familia.
Mm.
Makiwa zaidi kwa familia, ndugu, majamaa, rafiki, makiwa.
By the way ni mbaya pale.
Aha. Zaidi.
Alafu speaking on mambo na kuchomwa shule.
Mm.
Aha.
Sijui nini inachangia juu kuna wakati inafikanga hivi kidogo
Aha.
Mm.
shule inaanza kuchomwa chomwa pale.
Mm.
Kabisa. Aha.
Sijui nini huwa inachangia pale. Mi sijui kwa sababu mi nilisoma day school.
Ah.
Mm.
Aha.
Sasa siwezi notice.
Ah, haimaanishi ulisoma day school sasa huwezi tambua.
No, hujaenda boarding school. Eh.
Aha.
Boarding mi sijaenda. Boarding pengine campus pale kidogo ndio nilikuwa boarder.
Aha.
Ilikuwa boarding kweli?
Si campus unakaa shule huko, so hiyo ni boarding.
Hey, no.
Ama ni boarding kwenye mabano.
Eh.
Boarding kwenye mabano.
Aha.
But since primary mpaka form 4,
Eh. Eh.
Aha.
mi nimesoma tu day school, napiga kalesa asubuhi,
Mm.
Okay.
jioni,
Mm.
Aha.
daily.
Aha.
Mm.
Kwa miaka kama ngapi hivi ukisoma class 8, nursery to class 8. So
Aha.
Mm.
sikusoma nursery, nisoma class 1.
Ai.
Aha.
So class 1 to class 8,
Eh.
Aha.
hiyo ni miaka ngapi? Miaka 8.
Eh.
Mhm.
Alafu nikasoma tena 4 high school.
Aha.
Miaka 12 ya kutembea kalesa.
Aha. Kwa hiyo una maana hujaionja utamu wa kuwa kwenye boarding school?
Boarding nilionea kwa TV tu.
Hata utamani ama kidogo ulifinyiliwa.
Nilikuwa natamani juu pale unajua mimi nilikuwa napenda kula.
Okay.
Mm.
Kumbe hujaanza saa hizi.
Kutoka kitambo.
Mambo yako.
But apart from the fact that ni disciplinary issues, but pia nini, the fact that apart from disciplinary issues, pia kuna accident, normal accidents
Aha. Aha.
Accident.
zenye zinafanyika shule, si discipline peke yake.
Aha. Kabisa.
Yeah.
Aha.
But mostly nilikuwa naambiwa pale ni wanafunzi huwa wanapanga. Majamaa
Yeah.
Aha.
mnapanga pale. Kwanza nilikuwa nastuka paka girls
Mm.
Aha.
wanapanga, wanasema leo tunataka tuchome dom fulani pale,
Mm, mm.
Eh?
wanapiga sijui wanatoa wapi petroli,
Mm.
Aha, aha.
wanafanya nini, alafu wanapanga wanaambia leo saa 9 leo
Mm.
Aha.
ndio siku ya kuchoma.
Eh.
Mhm. Nani alisema girls school haiwezi panga strike?
Pia
Unajua masaibu ni yale yale. Boarding school wanashuhudia wanaume ndio wanashuhudia pia wanawake.
Mm.
Same thing.
Yeah.
Lakini nilikuja nikagundua boarding school za wasichana iko na mambo mingi kushinda wanaume.
Ni ukweli.
Zaidi,
By the way,
Yes.
zaidi.
sana.
Na sarakasi za wasichana.
Wasichana wana mambo. Mm.
Nilikuwa sasa, unajua mimi ni mtu napenda mshene. Juzi nilikuwa kwa mat moja nimekaa,
Mm.
Aha.
then nikasikia magaldem pale
Mm.
Aha.
wakipiga story, walikuwa wanapiga story ya TBT
Aha. Mhm.
Mm.
venye walikuwa kwa dom yao.
Mm.
Aha.
Siku wamekuja ile, unajua kuna ile visiting.
Aha.
Mm.
So wazazi wanawaletea machakula pale, machapo, nyama, nini, mapochopocho.
Mapocho pocho.
Mm. Mhm.
Sasa wale magaldem wakishaziunganisha zile chakula
Mm.
Aha.
usiku
Mm.
Eh?
kuna kitu inaitwa atomic reaction.
Mambo yanaharibika, eh?
Eh.
Aha.
Sijui kama mlikuwa mna experience kwa shule yenu hiyo.
Bala lazima.
Yes, lazima unge experience hiyo kwanza kama ulikuwa boarding school. Mi actually nilikuwa boarding school both primary and high school
Aha.
Ala.
Aha.
kutoka class 5 hapo.
Aha.
Yes, nilikuwa boarding school. So tukiwa primary ilikuwa way way worse juu Nilikuwa shule Ukambani huko interior, hatupati chakula sana, like, food ilikuwa tu muthokoi, githeri peke yake. So ukipata food time ya visiting, tulikuwa tunaenda, si tulikuwa tunafanyia inspection that day usiku, hiyo siku ya visiting. So tulikuwa tunaenda kuzificha kwa choo na kwa shamba.
Oh, hamkuwa mnaruhusiwa kubeba hizo chakula mlete.
Haukuwa allowed By the time inafika usiku, ukuwe na hiyo food kwa hostel yako, ukuwe umemaliza. So tulikuwa tunaenda tunaficha huko kwa loo ama kwa shamba.
Hiyo ni primary.
Hiyo ni primary, class 5.
Boarding school.
Boarding school.
Yes.
Jamani.
Bahati. Sisi primary nilikuwa nasoma shule fulani iko na gate lakini haina fence.
Wewe una story ya kutell wewe.
Unajua hiyo shule ni sheria, lazima upite kwa gate. Sasa pale ilikuwa tunaingia shule ni mkalesa, tunaenda mguu, narudi mguu, hakuna mambo ati ya kuboard hivi.
Mkalesa ni jina ya shule ama ni sheng?
Maureen, Maureen. Ai.
Nieleze jamani.
Kalesa ni kutembea mguu.
Oh, mkalesa. Sasa si hivyo, kuna wenzangu pia wajui mkalesa.
Ni kupiga pale futi.
Moja moja, mbili mbili.
Alafu unajua tulikuwa wakati huo tunakanyaga chini. Watoto wa siku hizi wako na bahati. Unapiga asubuhi, umesugua mguu yako vizuri, alafu uko na bag, alafu bag yako umepanga. Unajua uko Western tunaendaga na mahindi, na mahindi choma, avocado, alafu kwa kitu inaitwa chinduli.
Chinduli ni
Chinduli.
Mzabibu. Matunda fulani haya yele yele. Hizo zote unazibeba pale. Alafu unakanyaga unaenda shule.
Saa hizo uko mkalesa.
Alafu ikifika saa 6 na 40, kengele inagongwa, unaenda lunch. Utarudi saa 8 na dakika 10 hivi. Hapo ndio mnarudi. So mkisharudi pale mnaingia lesson ya saa 8. Mkishaingia lesson ya saa 8 mnasoma soma kidogo games. Nyumbani. Masomo haikuwa huko.
Jamani.
Alafu high school pale sasa pia nikaingia ka shule fulani hapo mtaani tu. Unajua, shule yetu ile pia high school ilikuwa mbaya. Lakini tulikuwa tunajaribu.
Mlikuwa mnajaribu.
Si kama wenzangu hapo alisoma group of schools.
Kuanzia class 5 boarding school. Yaani wewe hata hujui kutembea ni nini.
Unajua sisi, kwanza unajua njaa yenye ilikuwanga huko? Ilikuwa njaa mbaya sana juu ungekunywa uji asubuhi, the next meal utaipata ni lunch time. And then lunch time umepewa 5 minutes ukule, usiage hiyo mahindi 5 minutes, ukuwe umemaliza. Na hiyo 5 minutes ime include time ya kupanga line.
Ala.
So ulikuwa unachukua hiyo githeri, unaosha, unarusha kwa mfuko, unaenda class, unakula kanju.
Heri nyinyi mlikuwa na chakula.
Jamani.
Sisi primary school yetu hakuwa na any.
Ai.
Unaingia pale ukishatoka lunch, unafikanga nyumbani unapata kuna paka imelala pale kwa jiko. Ukifika tu uone hakuna moshi, unajua hapa hakuna dalili. Unapata baadaye alifunga nyumba kitambo, alienda hapo ni paka ama dogi kamelala pale kwa jiko. Unakunywa maji.
Unarudi shule.
Unarudi shule.
Hadi mimi nilikuwa day school, primary school yote. Ilikuwa tu same story.
Alafu secondary ukasomea wapi?
Secondary ndo nilijaribu kwenda boarding angalau ku experience pia masaibu ya huko.
Ulikuwa unasoma secondary school ama high school ama school?
Juu si raha. Aha, ilikuwa high school.
High school.
High school.
At least ulisoma kwa shule kubwa pale. Okay.
But still on the topic, I remember tukiwa primary school, shule yetu pia dormitory zilichomeka, especially dormitory ya the men. So, yeah, the boys. Si men. Yeah, the boys. So ilichomeka, but luckily hakukuwa na anybody ndani. Ilichomeka daytime. And vitu mingi sana zilichomeka za manguo za wale wanafunzi. And ikafanya tuka question a lot, like, kweli tuko na njia ya kuprevent hizi moto zikikuja? Kuna njia yenye tunaweza prevent, ama tunaweza, like, kama students wanajua venye watatackle these situations?
Yaani, Liz, ilichomeka ama mlichoma?
Ilichomeka. Sidhani kama ilichomeka.
Aya, tukibakia tu hapo kwa mambo na kuchomwa kwa shule.
Tulikuwa wadogo sana.
Naam.
Maanake ndio kitu ambayo saizi inaendelea hapa.
Kabisa.
So, wewe ukiulizwa ni nini inachangia shule saizi kuchomwa chomwa? According to your understanding, kama mtu ambaye umepiga mpaka form 6.
Mi naweza sema poor environment pia inachangia zaidi zaidi. Wanafunzi hawapati ile environment conducive ya kusoma, na pia hawasikilizwi jamani. Mwanafunzi anaenda na complain, mwalimu anasema tutafanya, tutafanya, ama administration. Unaona wanaenda, ni kama wana ignore, ignorance pia.
Wanafunzi wanakasirika, wanachukua sheria mikononi.
Mi ukiniuliza kenye naweza fanya shule kuchomwa ni peer pressure.
Ni nini sasa? Peer pressure.
Unapata venye umesema hivyo, kuna ile wanafunzi wamekaziwa shule fulani.
Kabisa.
Tuseme kama shule X mkachoma, si ndio? Sasa shule X mmeichoma, then unapata pale kunakuwa na tamaa kwa shule ingine. So ni kupigania nani wanaweza choma.
Tamaa ya kuchoma shule.
Unasikia X High School imechomwa. Nyinyi Y High School pia mnapanga pia mnachoma.
Mbona hamjachoma?
Y wakichoma na ni mnakuwa mmeshindana na wao, pia shule Z huku pia wanachoma.
Kabisa.
So ile inakaa kama mashindano.
Kabisa.
Lazima ati mkifika pale form 3, form 4 mnaweka history, si tulichomanga shule, si tulikuwa ngori, si tulichoma, si tulifanya hivi.
But apart from hiyo, like the disciplinary part, pia kuna accidents, normal accidents pia huku nje manyumba zinachomeka. Yeah, so pia kuna accidents normal.
But ya accident hapo mi ukiniuliza ni one, kama 1%.
1%.
Lakini 99%
Ni rare kabisa.
Ni disciplinary.
ni pale wanafunzi wanachoma.
Ama saa zingine wanafunzi wanaweza choma pia wasingizie ilikuwa accident.
Ilikuwa accident pale.
Pia shule kwa name ya shule wataki iharibiwe, watasema tu ni accident.
Alafu pia kunakuwa na jamaa fulani walikuwa wanasema ni design ya shule fulani kufanya ile kuiba mtihani. Unapata hiyo siku mkikaa pale shule kunafikanga wakati fulani shule mnaambiwa msiingie, pengine chochote siingie ndani, mtu asiingie, mtu asitoke wakati karibu exam inafika. So unapata pale shule inatafuta design mnachoma, then mnaruhusiwa kwenda nyumbani. So mkienda mkirudi, mnarudi na zile materials sasa pale.
Kwa hivyo ni mikakati ya shule imepanga tu tufanye hivi tufaidike.
Inapanga tu. Tufaidike.
Una hoja.
Okay, lakini sasa hivi mimi according to my understanding, shule kuchoma si mzuri na wenye wanahusika kuchoma shule ni mbaya.
Kabisa, kabisa.
Manake hapo ni kama unatoa kitu ambayo inakusaidia kupata knowledge.
Kabisa.
Unapata pale hata aliimba yule nani anaitwa vipi, Lucky Dube. Alisema education is the key. Sasa ukisoma uko tayari kuwa katika nafasi nzuri ya kufanikiwa. Lakini kupata mtu ambaye ni mwerevu anachoma shule, huyo mtu ni mjinga.
Ni mjinga.
Mjinga already.
Na anakosea pia wenzake wenye wanataka kusoma.
Anakosea wenzake pale.
Zaidi.
So kama uko na mtoto pale nyumbani, mzazi, hakikisha unampatia nidhamu. Alafu unajua wanasema ile wanasemanga, wanasema nini, start at home?
Charity.
Charity.
Yeah.
Charity begins at home.
Charity begins at home.
Begins at home.
Yeah.
So discipline also begins at home.
Kabisa.
Ushakuwa mhenga.
Yeah, lakini jambo hili ni la kukashifiwa kabisa. Linakera.
Inakera
Kama hutaki kusoma, umechoka na masomo jamani, enda tu nyumbani, pumzika basi. Waache wenye wanataka kusoma wakule vitabu.
Alafu pia wale wamehusika kuchoma wachukuliwa hatua.
Kabisa. Mara moja.
Juu wanafunzi 16 kufariki, Au ni wengi.
Kufariki.
Alafu 75, 79 are injured, wako hospitali and hatujui
Injured.
Shule gani hiyo?
situation yao.
Ya Utumishi.
Utumishi.
Yes. Hatujui situation yao kwa sahi. Maybe kuna wengine wanazidiwa, but tuombe tu Mungu like watakuwa sawa na everything itakuwa sawa.
Kila kitu
Kabisa. Hapo kwa kuomba Mungu ndo maana leo kuna maombi ya
Ya nchi mzima ya First Lady pale venye alisema.
Waiweke nambari ya kwanza.
Lakini watu wengi wamekashifu hiyo maombi. Unajua Wakenya Si mimi.
Ukiwa mmoja wao.
Wakenya ndio wakosi. Nasema oh, tunaanza wakati tu tumeanza maombi ndio watu wanapata majanga inatokea. Oh, ni kama hii maombi kidogo Mungu hataki hii maombi. Wakenya kwa mtandao.
I think First Lady alikuwa anaona something. Juu just ilikuwa yesterday ndo alikuwa anasema hivyo, si ndio? Ama, yeah, I think she was seeing something.
So nasema ni prophetess ama
Prophetess.
Huenda ametumiwa, tukiignore ni hivyo.
Juu just overnight after amesema hivyo, this happened.
Lakini siku hizi siamini hao watu wa huku kwingine.
Lakini tuamini maombi.
Tuamini maombi.
Tuamini maombi.
Kabisa.
Lakini all in all Mungu atusaidie, shule zetu zibaki salama, manake ni wakati mambo ni magumu. Pia tukiongelea mambo na watu kufa kufa, kuna watu watatu wamekufa kule Ukambani. Walikuwa wanachimba ile septic tank kwa shule moja pale na wakakosa ile hewa, wakakufa pale ndani.
Jamani.
So unapata ni siku ya majonzi.
Leo tena.
Leo tena tu.
Ai.
Bado hatujamalizana na Utumishi Girls, ndio ingine imetokea.
Watu watatu.
Yaani siku nzima tutashinda kwa makiwa jamani.
Pole kwa familia pale. Alafu najua huwa anasema yani huwezi jua uzito wa majonzi mpaka ifike pale kwako.
Kweli.
Unajua kwa watu wanaweza ona, watoto 16 ndio wamekufa. Si mtoto wangu. Well and good, ai ni Bora haijafika kwangu.
Hainihusu.
Lakini wakati itafika pale ndio unasikia ile uzito kwa ile familia.
Kabisa kabisa.
But bado tukingojea Mungu atusaidie, tunaweza jisaidianga for the meantime. Kukuwe na preventary measures, kukuwe na Kukuwe na zinaitwaje, fire extinguishers Nini, exits za in case of fire, kukuwe na exits za kutoka nje.
Extinguisher pale. Yeah, na umesema kweli juu nilikuwa naona hiyo, nilikuwa na clip fulani ya hiyo shule ya Utumishi pale, zile waya, kuna zile dirisha bado iko na ile barbed wire imefungwa pale, imewekwa kabisa nini, unapata hata kuna mlango wa nyuma ya dorm ilikuwa imefungwa. So unapata watu ndio watoke pale nje
Yeah, yes, and then unajua ilikuwa ground floor na first floor, and then ilianza kuchomeka from ground floor.
Inawapa
So na huko juu hakuna venye wangetoka. Hiyo ndio ilichangia wanafunzi wengi kunini.
Idadi kuongezeka.
Yeah.
Alafu unajua wamechoma usiku. Unapata pale kuna Saa 6 kuna watoto wale wa kulala mapema, watu wanapenda usingizi.
Saa 6 ya usiku.
Actually hata ni wale unaamkanga ukiwa umechanganyikiwa, hujui ni nini inaendelea.
Wewe unaona watu wako kwa unakimbia pia.
Unaona watu wanakimbia, Unajua kuna no, sijui kama nawe ni mmoja wao, like wa kuamka alafu unakaa 30 minutes ndo ujue uko wapi.
Kumbe unaingia kwa Ndio huyo mimi sasa. Unachanganyikiwa.
Sasa wewe ungekuwa mwathiriwa.
Ningekuwa mwathiriwa pale. Unajua kuna saa zingine unaamka umestuka, haujui uanzie wapi. Alafu umestuka inakaa ni kama unaota.
Ai, ni huzuni.
Ni huzuni pale.
Zaidi.
Wazazi nilikuwa naona wamefika pale, niliona Interior CS Kipchumba Murkomen alikuwa anasema watafanya ile kuidentify hawa wanafunzi ambao wamekufa, alafu sasa ndio watoe ile ripoti kamili, waseme huyu ni fulani, huyu ni mtoto wa fulani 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 fulani, hivyo sasa ndio watoe ile ripoti. So wazazi walikuwa wamejaa pale.
Mzazi ajui ni nani.
Ajui nani, huko umetense tu pale. Ukiona mtoto wako unasema Mungu asante.
Kabisa.
Hey.
Kwa wenye wamefaulu kuepuka ili Mungu awe nanyi.
sad.
Angalau umepatia wazazi wenu furaha, mlijisaidia na pia mkasaidiwa na Mwenyezi Mungu.
Manze, lakini saizi mi uje niko na wasiwasi, saizi ni hard times sana.
Zaidi.
Juu apart hata from watoto kukufa pale Utumishi Girls pale. Saizi kuna kitu inaitwa Ebola.
Ebola.
Nimeona president amesema, president wa US amesema wale wenye wako na Ebola wa US wakuje Kenya.
Ah, hiyo mi nakataa.
Nyinyi mnaonaje kawa Kenya? Iko lini? Hizi ni madharau.
Ati watengenezewe quarantine Kenya.
Si haki.
Kenya. Si hadi angesema Tanzania.
Ama hata Kongo kule penye kuna hiyo ugonjwa yenyewe.
Hata basi Uganda. Yaani wameruka hizo countries zote wakaona tu Kenya.
Wanakuja Kenya pale ndio wanatengeneza.
Acha tu, na Ruto ameongea.
Si ishakubaliwa, yeye amesema inatengenezwa Kenya. Hiyo ni superpower ameongea, huwezi kataa.
Na wameona negative side ama hao wameona tu iko sawa?
Sasa Si pesa.
Bora pesa.
Unajua wanatengeneza ile quarantine facility. So itakuwa wale wanakuja, wale wametolewa kwa ugonjwa wanawekwa huko na wanafungiwa.
Kenya.
Hawatoki hapa Kenya. Mpaka waangaliwe wapone, wenye watakufa wakufe hivyo hapa Kenya. Na unajua Ebola ni ugonjwa hatari, inakuua within 24 hours.
Hey, jamani.
Unaanza kutokwa na damu kila mahali. Kama ni mapua, popote penye uko na shimo kwa mwili yako, masikio,
Macho, mdomo, masikio.
Damu inatoka.
mdomo, Damu inatoka.
Yes.
Na mbona wakaona tu Kenya?
Unapata sasa hivi ukiangalia mbona wakaona Kenya, Uganda haiko in good terms na Western countries. Yule Museveni hapendi mchezo. Uliona hata venye juzi Arsenal imeshinda ligi. Si mafans wa Arsenal huko Uganda wakaanza kucelebrate. Museveni akawaambia, nyinyi mko na ujinga, mbona mna celebrate mambo ya wazungu?
Balaa.
Sitaki hiyo mchezo hapo. Huyo ni Museveni. So unapata Uganda
Hawako in good terms.
iko strict kidogo. Ukiangalia Congo yenyewe kuna conflict bado, kuna apart from Ebola, kuna waasi wa M23 wako kule, kuna waasi wa ADF, so kuna vurugu Congo.
So Kenya ndo.
So Kenya ndio safe.
Na Tanzania kwani?
Tanzania, mama Tanzania Samia Suluhu hataki mchezo. Hana jokes.
Amekasirika, amejaa ngori.
But Wakenya ni kina nani? Wakaingia kwa mtandao. Wameteta.
Na wamezusha vibaya.
Wameteta.
Wamezusha vibaya.
I think inafaa kuachana na hiyo mambo ya kuleta wagonjwa wa Ebola huku.
Jamani.
Haifai kufanyika.
Wangepeleka kwa countries at least wamehusika.
Wamehusika,
Sasa wa prevent huku kwenye bado.
Or wapeleke kwa country yao ama hawawezi panda ndege.
Hawataki sasa. Nilikuwa namuona Rais Donald Trump anasema hatutaki Ebola kuingia kwetu hata kisa hata moja. That's why tumetengeneza quarantine facility Kenya.
So iingie Kenya.
Wagonjwa wote ambao wako na dalili za Ebola wa US wanaletwa Kenya.
Quarantine Kenya.
Wanakuwa quarantined Kenya.
Ai.
Unajua ni mbaya, ni kama sasa uko na jirani yako, alafu ile dustbin sasa anasema sitaki uchafu kwangu, acha nipeleke uchafu kwa Maureen.
Ni mbaya.
Ikae hapo. Hata kama tumeiweka kwa dustbin, Acha ikae huko.
Hata kama kwa dustbin, wacha ikae huko. Hata iko na harufu.
Na pengine nikiuliza tu, hawa wagonjwa wa Ebola wakiweza fariki na wako Kenya, watazikwa wapi?
Si watabebwa wapelekwe kwao.
I think watachomwa.
Watabebwa kweli?
Hawatachomwa.
Kuchomwa. Ah, huwa wachomwi.
Oh.
Kuna ile unafungwa kama mzigo.
Wasafirishwe.
Unarapiwa, alafu unaingizwa kwa ile bogi, ati bogi bag. Body bag. Alafu unapelekwa.
Letu jicho.
Lakini Mungu atusaidie. Juu tuko na shughuli muhimu.
Kabisa.
Tukimalizia malizia on current affairs, nimemwona kumekuwa na sasa hivi rais wetu, Rais William Ruto, amezungumza. Na kuna kitu moja tu, statement moja imeniguza sana, aliongea kutoka kwa roho yake.
Lipi hilo jamani?
Amesema, iwapo Mungu alipanga akuwe rais wa one term, wacha tu akuwe. Lakini kama Mungu hakupanga.
Kama hakupanga, yeye ni two term.
Ni two term. Sasa pale watu wengi wamechukua ile kanini, wamesema, "Ikuwa ifika hapo, umeongea kwa roho sana." Ndio amesema kama Mungu alipanga mimi nitakuwa one term niende, well and good. Imeguza wengi.
Imeguza. Chenye tu mi naweza sema ni Wakenya husahau haraka. Hivyo tu.
So Wakenya husahau haraka.
Hivyo tu. Wakenya husahau haraka.
Wewe jaribu, utajipata pabaya. Ukitaka kujua ati Wakenya husahau haraka, teremka pale chini alafu useme tu neno fulani. Sitaki kutaja.
Hapana, kulingana na mazungumzo ya Rais William Ruto, Wakenya husahau haraka.
Yes, watu wa power, hii ni RCM Podcast, mahali ambapo tutakuwa tunakujuza, tunakuentertain, tunakuelimisha na pia basi tunakupatia episode motomoto. Imekuwa episode 1. Kumbuka in the next episode pale tutakuwa na maguest, tutakuwa na watu wengi sana kutoka kwa mapolitician, musician, dancers, content creators, kila mtu atakuwa anaingia hapa ndani ya RCM Podcast. Tutakuwa tunakuletea mambo matamu. Mimi naitwa Noah Esokon.
Nami naitwa Elizabeth Waititu. Msikose kutune in RCM Podcast, mtupate kwa social media zetu zote, RCM Podcast, YouTube, TikTok, Facebook, Kila mahali, yeah.
kila mahali.
Na mimi hapa ni Maureen Simiyu. Mtazamaji, stay tuned. Hapa ni RCM Podcast. Tutakuwa tunawazidi kukuletea wageni mbalimbali. Stay tuned kabisa. Tupate kwenye mitandao yetu hapo hivi, Facebook, TikTok, Twitter na zingine mingi. Shukran.
Okay, ndivyo hivyo watu wangu. See you again in the next episode ndani ya RCM Podcast.